Lamadi, Lamadi Samia, Lamadi, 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 Dr. Samia oye! Lamadi oye! Lamadi oye! Dr. Samia oye! Ng'ara Lamadi ng'ara! Amani oye! Tunatembea mpaka Mkurashoni, tunatembea kwa amani mpaka tunavuka kituo cha polisi. Tunatembea kwa pamoja na mkuu wa mkoa mpaka tunavuka kituo cha polisi kwa amani. Pendaneni kwa utu wenu. Mkifa hamtazikwa na vyama vya siasa, mtazikwa na wanalamadi. Hapa ndo kwenu. Wewe umetanguliza maslahi ya siasa mbele kuliko hata ukoo wako. Siasa tu, kila ukitaka kuongea siasa tu, ukilala nyumbani ukigeuka siasa tu, mke anataka umkumbatie wewe na siasa tu, utaachika. Tunapojadili maslahi ya umma, maslahi ya watu, tunapodili na kero za wananchi, tutangulize utu kwanza. Hili tatizo limetokea hapa, lakini hili tatizo limebebwa kisiasa mpaka baba wa mtoto hata kama yuko hapa ameniambia, mkuu wa mkoa, jambo langu mbona linabebwa kisiasa? Nimepotelewa mimi na kijana wangu, mbona wanalibeba kisiasa? Huyo ni baba mzazi. Tunapodili na haya mambo, tutangulize utu. Utapambana na siasa, utapoteza watu na siasa, utanena, utamchukia mwenzako kwa sababu ya siasa, na ukifa utazikwa na watu, sio siasa. Lakini akili ya kuambiwa uchanganye na nani na yako. Ninasema hapa, wapo baadhi ya watu walihamasisha, ukiachana na kina mama, wapo watu walichochea, sawa, kuleta mavurugu mpaka kutaka kuchoma nini kituo, wapo. Na huu kweli lazima tuuseme na tulikemee hili jambo. Wapo salama, wamekunja nne, pengine wanatusikiliza hapa, wakitoka wanaenda kunywa na Pepsi, lakini kuna mzazi amepoteza mtoto. Atwende, songa mbele, usijali, twende pale, sogea mbele. Mtu amepoteza mtoto kwa sababu ya ndimi zetu, ubinafsi wetu, kukosa utu na ubinadamu. Leo anainuka mwananchi anamshambulia mkuu wa wilaya. Hiki ni kitu gani? Semeni nyinyi, ni kitu gani hiki?
Kosa nidhamu.
Mtu kama huyo akamatwe, achukuliwe hatua kwamba serikali inamuonea?
Hamna.
Ndio adabu ya Watanzania imefikia hapo?
Hamna.
Hapana. Kuna vitu tunaiga vinapitiliza. Kwa heshima kubwa ni waombe wanalamadi, kwa heshima na unyenyekevu tutangulize utu na maamuzi sahihi katika kuamua mambo yetu. Wafanye biashara, wajibu wenu wa kwanza, hakikisheni mnalinda amani ya eneo lenu. Na yule mwenyekiti wa wafanya biashara yuko wapi? Nimepokea ombi lako na nimeruhusu, anzeni kufanya hiyo biashara, sawa? Lindeni usalama katika maeneo yenu. Jambo lingine hapa tumelizungumza ni swala la kupotea kwa watoto. Ndugu wananchi, kila mzazi, kila Mlezi aliyopo hapa ahakikishe yeye kwanza anakuwa ni mlinzi wa familia yake na familia ya mwenzake. Hili jambo lazima tuambiane nini? Ukweli. Na msema kweli ni mpenzi wa nani? Wa Mungu. Kila mzazi alinde familia yake na watoto wake. Mtoto wa mwenzio mpende kama mwanao. Ukiona anapotoka anafanya vitu visivyofaa, wewe mwelimishe au msaidie. Ukiona anapata matatizo, kuwa wa kwanza kumtetea na kutoa taarifa. Watoto hawa wadogo ni malaika, pengine hawajui hata nini kinaendelea. Sisi wazazi tuwalinde. Swala la upotevu wa watoto, ndugu zangu, tarehe 21 ilitokea changamoto hapa. Changamoto ile inavyotokea, mmezungumza wenyewe hapa. Mpo mliosema kwamba kuna uzembe umefanyika na mpo mliosema kuna baadhi ya wananchi ambao wamefanya nini? Tatizo. Sasa mimi niwaambieni wote mlioko hapa, hakuna mzazi ambaye anafurahia changamoto zitokee kwa watoto wake. Hakuna serikali duniani ambayo inaruhusu watu wake waumie, haipo. Hakuna rais, hakuna wakuu wa vyombo ambao wanafurahia wananchi wakipata shida, hawapo ndani ya dunia hii. Matatizo yanapotokea lazima tuyakabili na kutafuta nini? Ufumbuzi wa pamoja. Watoto walipotea, taarifa ikatolewa polisi. Na nyinyi mnataka ukweli au hamtaki ukweli? Unajua, katika kuzungumza ukweli huo una gharama zake pia. Ndio maana mwanzo niliwaambia tupokee hata tusiopenda kufanya nini? Kuyasikia. Barabara ikafungwa, jeshi la polisi limepewa taarifa jioni, asubuhi wananchi wakaanza kugoma na kufunga nini? Barabara, wakati vyombo vinaendelea na nini? Na uchunguzi. Barabara hii tumefunga, hii njia inapitisha watu wengi. Uongo jamani? Mara wanaenda Mwanza, wanaenda Simiyu, wanaenda, lakini humo kwenye magari mliokuwepo siku ya tukio kulikuwa na maiti pia zinasafirishwa. Sisi tumefunga barabara, tumezuia, kuna wagonjwa. Tunaweza tukasema tumetetea haki na tumesababisha vifo vya watu wengine. Haya yote lazima tuyajue. Kwa hiyo uamuzi uliochukuliwa haukuwa uamuzi sahihi. Kwanza hapa mmesema tutoe.